Naweza nikafanya nini kuweza kupata huduma hapa hapa nilipo? Hebu tuone kimfumo sasa, kuanzia pale kuweza kupata labda kufanya appointment, labda kuweza kufanya consultation, kuweza kupata matibabu, yaani katika utaratibu mzima wa huduma mtu anapohudumiwa, ni maeneo gani ambapo sasa teknolojia ime take over? Breakdown.
Kuna sehemu nyingi ukiangalia hapa Tanzania, lakini naweza kutoa mifano pia nchi za nje. Kwa Tanzania kwa sasa hivi unaweza ukatoa miadi kwa maana ya appointment kupitia mitandao. Kuna baadhi ya hospitali tayari zishaanza kutumia huo mfumo kwamba baada ya kwenda pale kusubiri foleni muda mrefu unaweza ukapata appointment daktari. Lakini kuna mifumo vile vile, kwa mfano Afya Call, unaweza kuongea na daktari kabla hujafika. Na mara nyingi wagonjwa wengi wanafika hospitalini, saa nyingine si lazima ufike hospitalini. Wanaweza kupata consultation wakiwa kule walipo na matatizo yao yakawa yamepona zaidi. Kwa sababu sio kila ugonjwa lazima ufike hospitali. Inategemea na aina ya stage ambayo umefikia. Kwa hiyo kwa mifumo hii imezuia vile vile foleni kufika hospitali au kusubiri kwa muda mrefu. Lakini ukiona kwa wenzetu, nilikuwa China wiki mbili zilizopita, kuna hospitali ambayo ni robot peke yake, hakuna hata binadamu mmoja. Tunaita robotic hospital. Kwamba unafika pale unakutana na daktari ambaye ni robot, anakusikiliza, anakupa diagnosis, anakutibu, unaondoka unaenda nyumbani. Huko hatujafika bado, lakini ndio njia ambayo tunaelekea. Lakini kwa sasa hivi Tanzania tuko zaidi kwenye mifumo ambayo ni ya kidijitali. Tunaita teleconference. Imeshaanza kutumika baadhi ya sehemu na mambo ya kuweka appointment, lakini vile vile na mambo ya kufanya consultation kwa maana ya kujua daktari anaweza kutibu ukiwa mbali kwa urahisi, na vile vile kama ataona kuna shida kubwa zaidi basi atakuita hospitali katika muda mwafaka na kuweza kukuhudumia.
Good morning. Habari za asubuhi.